Mkuu wa mkoa wa Mbeya, tunaombea baba, tunashukuru kwa mradi huu, tuseme asante Rais Samia.
Kwa mradi huu umesanifiwa kwa ajili ya kuhudumia mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi mpaka ifikapo mwaka 2045, ambapo jumla ya mahitaji ya maji yatakayokuwa yanazalishwa ni takriban lita milioni 184 kwa siku, na mradi huu unatarajiwa kwenda kuhudumia idadi ya watu wapatao milioni 1.4. Mradi huu wa chanzo cha mto Kiwira utaweza kutatua changamoto ya mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi kwa 100%.
Mheshimiwa mgeni rasmi, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mkoa wa Mbeya ni 63% vijijini na 69% mijini. Jumla ya miradi 48 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 50.9 inaendelea kutekelezwa vijijini na itakamilika ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji vijijini na kufikia 85%. Aidha, miradi 10 ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 185.2 inaendelea kutekelezwa mijini na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2025. Miradi hii ikikamilika itaongeza upatikanaji wa huduma ya maji mijini na kufikia 95%. Miradi hii ni kama ifuatavyo: mradi wa maji kutoka chanzo cha mto Kiwira ambao una gharama ya shilingi bilioni 117, mradi wa maji wa mji wa Ludewa bilioni 29, mradi wa maji wa mji wa Chunya bilioni 11, mradi wa maji wa Irunga wa Mbeya mjini bilioni 4.8, mradi wa maji wa mji wa Tukuyu bilioni 4.5, mradi wa maji wa mji wa Kyela bilioni 4.7, mradi wa maji wa mji wa Kasumulu bilioni 8, mradi wa maji wa Itagano Mwansekwa Mbeya mjini bilioni 5, mradi wa maji wa Haringi Mbeya mjini bilioni 1 na mradi wa maji wa mto Simba Mbeya mjini wa shilingi milioni 200.
Sisi tunaamini kwa mradi huu wa zaidi ya bilioni hizo 117 ni fedha nyingi na Tanzania ni kubwa, lakini akaona atugawie sisi na bilioni hizi kwenda kujenga mradi mkubwa wa maji. Lakini niseme machache,
Mradi huu ni mkubwa, unatoka Kiwira zaidi ya kilomita 24 kutufikia Mbeya mjini. Pesa nyingi zitakazotolewa zimesomwa hapo, zaidi ya bilioni 117. Ni mradi mkubwa, na hii ni awamu ya kwanza. Nimemsikiliza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza kuhusu mradi huu kwenda kufika mbali. Ujenzi wa mradi huu kwa awamu hii unaenda kukamilisha ndani ya miaka miwili, utakuwa maji hapa Mbeya mjini na Mbalizi, tatizo litakuwa limeisha. Lakini wilaya nyingine pia zisiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yuko kazini, wote anataka tupate maji na anamtua mama ndoo kichwani.
Yetu kubwa, shukrani yetu ya pekee kwetu ni kulinda miradi ya maji hii kwa gharama yote inayostahili, kuhakikisha haihujumiwi na mtu aina yoyote. Itakuwa haina maana kumshukuru Mheshimiwa Rais kama leo tunaanza kumalizia vibanda vyetu ambavyo havijaisha kwa kuiba rasilimali ambayo itatumika kwenye ujenzi wa maji. Mheshimiwa Waziri, sisi kwa Mbeya ombi letu ni mawili. La kwanza, kuona mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa thamani husika. Kama ni miaka miwili, basi hakikisha mradi huu unatekelezwa kwa miaka miwili kamili. Tumezoea miradi mingi inachelewa kwa wakati, na ijengwe kwa kiwango stahili, lakini kwa upeo na ubora wa msimamo wako Aweso, nina uhakika mradi utaisha kwa wakati.
Ni rais kwa kweli tumeona ni rais ambaye anatujali wana Mbeya kutuletea miradi mikubwa ya kimkakati. Mradi huu wa maji, Mheshimiwa Rais anakwenda kutoa zaidi ya bilioni 107, hapo ni kwamba na bilioni 2 za mkandarasi mshauri. Hivyo basi, na fedha hizi zimeanza kutolewa kwa fedha za ndani. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ni rais ambaye amedhamiria kutatua matatizo ya wananchi wa Mbeya. Lakini pia amedhamiria kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu hapa tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM, sio ya chama kingine. Tuelewane. Tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi
yake. Tumesema kwamba mahitaji ya maji katika jiji la Mbeya ni lita milioni 90. Nataka niwaambie, kukamilika kwa mradi huu tunakwenda kuongeza uzalishaji wa maji lita 184. Chezea Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Lita milioni 90 tunakwenda kuzalisha lita milioni 184, ni mara mbili zaidi ya mahitaji. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa, ni kazi kubwa ambayo imefanywa na mheshimiwa mbunge wenu. Niwaombe sana ndugu zangu wana Mbeya, huu ni mradi mkubwa, tunaomba ushirikiano. Tunaomba ushirikiano ili wakandarasi wetu waweze kufanya kazi zao kwa urahisi, ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati. Yapo baadhi ya maeneo leo mradi unataka kujengwa, mara mgogoro huu, mara mgogoro ule, mradi utashindwa kukamilika kwa wakati, na maji ambayo yamepiganiwa na mheshimiwa mbunge mtakuwa hamjamtendea haki. Lakini kwa namna hii na mapokezi haya ambayo mmeyafanya, wana Mbeya mbarikiwe.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati. Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na